Afya. Haya yanajiri wakati baadhi ya wafanyikazi katika idara ya afya wakilaumiwa katika kaunti hiyo kwa kutowalipa kwenye jitihada zao za kupambana na virusi vya korona. Elvis Kosgei anajiunga nasi kutoka kaunti ya Uasin Gishu ili atupe tathmini zaidi. Elvis, haya makadirio haya yatamfaidi nani na yamnyime nani fedha ambazo zinahitajika sana katika kipindi hiki?
Naam, ndilo jambo ambalo tunalenga kulitathmini hasa kuhusiana na mchakato mzima. Mida ya saa 8 patakuwepo na ile hotuba ambayo itatolewa na waziri wa fedha hasa katika kaunti ya Uasin Gishu, lakini tungependa kujua, je, ni vitengo gani ama ni idara gani hasa zingeweza kufaidi, ikibainika kwamba pamekuwepo na changamoto hasa kwenye janga hili la corona. Tumekuwepo na wale wahudumu ambao wamelazimika hasa kuhusishwa rasmi kwenye mchakato mzima. Basi nitahusisha wadau hasa kwenye idara hiyo ya labda fedha ili watupe tathmini zaidi hasa kuhusiana na makadirio yenyewe ya bajeti na wamejipanga kivipi. Asante sana kwa kujiunga nasi. Najua kwamba mida ya saa 8 mtakuwa mnatoa ile hotuba hasa inahusiana na yale makadirio ya bajeti. Nini hasa ambayo tunatarajia hii leo?
Asante sana. Leo tunahusishwa mambo ya makadirio ya mwaka ujao na tunafurahi sana hii kama kaunti ya Uasin Gishu kuweza kupeana ile makadirio. Makadirio ya mwaka ujao, tumekuwa na changamoto fedha kwa ajili ya mambo ya COVID-19 ambayo iliweza kabisa kutudhuru kwa mambo mengi, lakini hata ingawa tuko na COVID na tunajua kwamba vile tumeelezewa COVID si mambo ambayo itaisha wakati huu. Tumeweka makadirio na tumeweka katika mwaka ujao mipangilio ya kuendelea na ku deal na hii kesi ya COVID, na makadirio ya mwaka ujao ni bilioni 8.4 ambazo tutatumia kwa hizi matumizi za fedha ambazo tutapata kutoka serikali kuu. Tuko na bilioni 6 milioni 45,150 ambayo tunapata katika serikali kuu, na kwa zile mipangilio pia tuko na fedha ambazo tunapata katika Uasin Gishu ambayo kodi ambazo tuna ushuru ambazo tunatoza katika kaunti ya Uasin Gishu ambayo pia tumeweka milioni 991. Na kwa zile fedha tumeweka kando fedha ambazo zitatumika katika miradi katika kaunti ya Uasin Gishu, na tumeipa kipaumbele kumaliza miradi ambazo zimefanyika. Maanake mwaka jana tumekuwa na changamoto juu ya COVID, wakati ilifika ikabidi pia tutoe fedha kando na zile tulikuwa nazo za miradi tukaweka katika COVID ili kupigana na hili janga la ambayo ilitupata. Na kwa hivyo mwaka ujao yale ambayo tunataka kufanya kama Uasin Gishu ni kuhakikisha ya kwamba zile fedha tumeziweka kwa zile miradi ambazo tungemaliza mwaka huu, na tumeipa kipaumbele idara ya afya ambayo tunajenga serikali hospitali ya sub county hospitals, na pia tunaangalia miradi ya mabarabara, maanake tumekuwa na mvua kubwa sana ambayo imedhuru mabarabara, na hizi mabarabara tumeona ya kwamba ni vyema zirekebishwe ili tuweze kuendelea. Na pia tumeangalia katika miradi kwa zile Big Four agenda, tuko na mambo ya manyumba, na tunasema ya kwamba ni vyema kaunti kama ya Uasin Gishu ni vyema tuweke miradi ambayo itatusaidia kwa upangaji wa mambo ya manyumba, na hivyo tunataka kuweka fence katika nyumba zetu ili isiwe iende kwingine ambayo haistahili kuwekwa. Kwa hivyo fedha hasa county kwa zile County Integrated Development Plan, mpangilio ya miaka 5, tulisema ya kwamba ni vyema katika hii mwaka tumalize miradi ambazo tulianza katika mwaka ya kwanza na ya pili. Maana yake tukifika midterm tutaangalia ni nini ambayo tumeweza kufanya na ni nini hatujafanya, ili tumalize ile miradi ambazo tulikuwa tumeweza kusema tutafanya. Asante.
Asante sana. Mwisho, wacha tumalize na waziri wa fedha, na tunataraji kwamba mida ya saa 8 utakuwa unatoa hotuba rasmi ya bajeti. Tumekuwa na changamoto ambayo inahusiana na virusi vya korona. Ametuelezea jinsi kuna pesa fulani ambazo zimetengewa. Hii ina maana kwamba kuna miradi ambayo pesa zake zitalazimika hasa kutumika kwenye janga hili la korona. Wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu watarajia yapi?
Asante sana. La kwanza ni kuwajulisha wakazi wa Uasin Gishu ya kwamba mwaka huu ambao tuko nao ni mwaka ambao ni tofauti kuliko miaka hiyo mingine. Kwa hiyo miaka mingine tumekuwa tukichukulia yale mahitaji yao kwa public participation na tunahakikisha kwamba tumeyazingatia na tumewekeza katika yale rasilimali tunazo. Lakini kwa mwaka ambao tunaenda, jinsi tunavyoelewa, tuko na janga la COVID-19. La pili ni kwamba sisi wote tunaelewa katika hii janga ukusanyaji wa rasilimali ama resources ama revenue, ushuru ule wetu wa national government na county government umelete changamoto kubwa sana, maana ile pesa ambayo tunapata mwaka huu is a reduction of 300 million, 330 million. Mwaka uliopita tulipata 6.3, mwaka huu tunapata 6, na pia tumeambiwa kwamba yataendelea kupunguzwa. Ile ujumbe naambia wananchi na wakazi wa Uasin Gishu, mwaka huu tufanye kile tunaitanga kwamba we live within our means. Matarajio mengi yao huenda hatutaenda kuyatimiza, lakini kwamba kile tunambao tunaweka msingi na kipaumbele kwamba tukamilishe yale miradi tuliyoanzisha, kisha tuangalie yale mambo ambayo yanahusika na kutuchenga kuzuia madhara ya COVID-19 kwa wale ambao wanaambukizwa, kujiandaa vilivyo, jinsi tumeambiwa kwamba huu ugonjwa unaweza kaa, unaweza endelea na uambukizaji unaweza ongezeka. Sasa kama serikali tuko na jukumu kwamba tuhakikishe tuko na vitanda ya kutosha, tuko na ventilators ya kutosha, tuko na uwezo ya kuweza kusaidia wananchi. Licha haya yote, tunawasihi wananchi kwamba waweze kuchukua hatua ya kujilinda, maana hata kama serikali tunaweza pata kile tunaweza pata, we may not, hatuwezi pata nafasi ya kufikisha yale mahitaji ya watu. Asante.
Asante sana. So mwisho kwenye tumeambiwa kwamba umesema kwamba milioni karibu 300 ambayo kwa kidogo ikilinganishwa na ile miaka iliyopita. Je, cha msingi zaidi itakuwa ni kitu kipi?
Ya kwanza ni kwamba kwa yale rasilimali tumepata katika haswa maendeleo development, tunazingatia kukamilisha yale miradi ambayo tulianzisha. Kando, jinsi tumeambiwa na Chief Officer ni kwamba tuna focus kwa yale miradi ambayo yanatusaidia ili kuendesha uchumi wetu. Ya kwanza ni kuangalia mabarabara zetu zinapitika. Na zaidi hayo ni ile nakuambia kwamba tunaangalia masuala ya afya. Kama kwa sasa tunajenga hospitali yetu ya Ziwa level 5 ambayo imeendelea, contractor on the site. Tunaangalia kwamba kuna fedha ya kutosha huyo contractor aendelee na hospitali yetu level 4 ya Kesses. Hayo ni miradi mikubwa sana ambayo tunaendelesha, na mnavyojua Uasin Gishu ni kaunti moja ya wakimbiaji ama mchezo wa ukimbiaji. Kuna kule Chakaiya Katarakwa Ward tunajenga a training center ambayo tayari contractor on the site. Hayo ni miradi ambayo baadhi ya mengine ambayo tunazingatia, tunaweka msimamo wetu kwamba tuikamilishe. Asante.
Asante sana. Huyo ni waziri wa fedha na alikuwa amezungumzia masuala kadha wa kadha akiweza kulinganisha kwamba katika kipindi hiki taifa linapambana na janga la corona, pamekuwepo na changamoto hasa kwenye masuala yanayofungamanishwa na ushuru, lakini hata hivyo amesema ameweka mikakati ambayo itasaidia pakubwa hasa katika kipindi hiki taifa linazidi kupambana na janga la corona.
Nam, asante sana Barobaro Elvis. Bila shaka ni taarifa ambazo katika wiki hii nzima tutakuwa tunaziangazia kwa kila kaunti ambazo zinafunga hisabati zao za mwaka huu 2019 na 20. Mtazamaji, ni kwamba katika siku za hivi karibuni kumekuwa na wingu la ng'atua ng'atua ya magavana, Gavana Anne Waiguru ama Anne Mumbi wa Kirinyaga, Gavana Charity Ngilu wa Kitui na hivi